Acha nikujuze kuhusu utemi na kabila la Wanyanyembe ambapo lilianzia mnamo karne ya 16 mwaka 1650 kwa mtu aitwaye Mangwila ambaye alikuwa ni Mtaturu kutoka Manyoni mkoani Singida. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Huyu Mangwila shughuli yake kubwa ilikuwa ni kuwinda tembo. Siku moja akiwa na wapagazi wake waliondoka kambini Manyoni, ambako wakati huo hapakuwa na mji bali pori kubwa na milima ambayo mpaka leo ipo. Walielekea huko magharibi kwenye misitu ya Ukimbu. Baada ya kufika kwenye misitu ya himaya ya Ukimbu, waliomba kibali ama ruhusa ya kuwinda tembo kwa mtemi aliyeitwa Malunkwi, kwani wakati huo ilikuwa ni sheria mtu haruhusiwi kuwinda mpaka apewe ruhusa na watu wakiongozana nao ili wamtoze ushuru wa meno atakayoyapata. Baada ya kupewa kibali, alianza kazi ya kuwinda tembo na akawa kila mara anarudi utemini kwenda kulala na wapagazi wake. Baada ya mwaka mmoja hivi akawa amezoea sana kwa mtemi Malunkwi, ndipo akaanza uhusiano wa kisiri na binti ya mtemi Malunkwi ambaye alikuwa akiitwa Mloa. Wakati huo ilikuwa ni marufuku kwa mtu wa kawaida kuwa na mahusiano au kumuoa mtoto wa mtemi, na ikibainika mtu amevunja amri hiyo, hukumu yake huwa ni kifo tu. Kwa wakati huo binti ya mtemi aliozwa kwa watu wenye daraja kama mtemi au kama Waarabu au ndugu yake mwenye asili ya damu ya kitemi, lakini si kwa watu wengine, kwani wao walihesabiwa kama watumwa tu, wasingeweza kuoa bwana zao. Kitendo cha Mangwila kutembea na binti ya mtemi Malunkwi hatimaye kilisababisha binti yule kupata ujauzito. Ikabidi Mangwila akimbie na wapagazi wake wakaenda kupiga kambi katika msitu ya mbali na pale kwa mtemi Malunkwi ambayo kwa sasa inajulikana kama Unyangwila. Mangwila na wapagazi wake walijificha katika misitu hiyo kwa mwaka mmoja hivi. Watu wa Ukimbu walikuwa wanajua mahali alipojificha, hivyo walikuwa wanamtembelea na kumpa habari mbalimbali za mtemi Malunkwi, na wao wakawa wanapewa nyama ya tembo wakale ili wasiende kumwambia mtemi Malunkwi walipojificha Mangwila na wapagazi wake. Baadaye wale watu walimpelekea habari Mangwila kuwa binti mfalme kajifungua mtoto wa kiume. Baada ya kupata habari hizo, Mangwila alituma ujumbe kwa mtemi kuwa anaomba atume mali ili amgomboe mwanaye, kwani sheria ilikuwa inaruhusu baada ya mtoto kuzaliwa hukumu ya kifo inasimamishwa na baba anaruhusiwa kumgomboa mwanaye kwa kulipa meno ya tembo na kumchukua mwanaye. Mtemi alipopewa habari hizo akakubali na kumtoza Mangwila meno 10 ya tembo. Baada ya kupokelewa meno 10 akapewa mwanawe na kumpa jina Nyembela, lakini mama wa mtoto yule akakataa kumwacha mwanaye achukuliwe peke yake. Ndipo mtemi Malunkwi akamwambia Mangwila aongeze meno ya tembo ili amuoze binti yake na aondoke nao mtoto na mama yake. Baada ya kuchukua mkewe na mtoto kurejea kambini kwao Unyangwila, wakamlea huyo mtoto mpaka akakua. Mangwila aliamua kuunda jeshi ili waweze kujilinda na maharamia ambao kazi yao ilikuwa ni kuwapora mali na meno ya tembo wawindaji dhaifu. Nyembela akawa anaenda porini kuwinda wakiwa na jeshi lililoongozwa na baba yake Mangwila. Baada ya miaka mingi kupita, Mangwila alifariki kwa uzee na maradhi ambayo yalisadikika kuwa ni typhoid kutokana na maji waliokunywa watu nyakati hizo hayakuwa safi na salama. Ndipo mwanaye Nyembela akarithi kazi ya uwindaji pamoja na jeshi la baba yake. Baada ya miaka miwili kupita, Nyembela alioa mke na kuendelea na kazi yake ya uwindaji. Siku moja Nyembela alienda porini kuwinda na jeshi lake. Walitembea kuelekea magharibi.
Walitembea kwa muda wa wiki nzima bila kupata tembo, hatimaye wakajikuta wamefika mbali sana. Ndipo wakatokea kwenye mbuga kubwa sana, na mbele ya mbuga hiyo kulikuwa na milima. Ghafla kwa mbali waliona tembo wengi wakiwa wamekaa chini, mmoja akiwa mkubwa sana kuliko wengine. Ndipo Nyembela akajilaza chini na kuanza kutambaa kuelekea walipo tembo, huku akiwa ameshika mkuki wenye sumu. Aliwasogelea mpaka karibu kabisa, ndipo alipomlenga yule tembo mkubwa na kumrushia mkuki ukamchoma sikioni yule tembo. Lakini badala ya kuanguka na kufa, tembo yule akaanza kumkimbiza Nyembela, naye akakimbia huku tembo akimfuata kwa hasira mno. Jeshi lake nalo likakimbia na kupanda juu ya miti. Nyembela akakimbia milimani, tembo naye alizidi kumkimbiza. Nyembela alipoukaribia mlima akaona kwa chini ule mlima una uwazi. Okay. Nyembela alipoukaribia mlima akaona kwa chini ule mlima una uwazi kiasi cha futi 3 hivi. Basi akapenya pale na kupanda juu mlimani. Yule tembo kwa kuwa alikuwa mkubwa sana akashindwa kupenya pale kwenye uwazi, akazunguka nyuma ya mlima, akatafuta njia ya kupanda juu alipo Nyembela. Kule nyuma yule tembo akaanguka akafa bila Nyembela kujua. Kwa kuogopa kukutana na yule tembo, Nyembela akaamua alale kule juu mlimani na jeshi lake likalala juu mitini. Kulipokucha akateremka chini akafuata nyayo za yule tembo mpaka alipomkuta ameanguka na kufa. Ndipo akapiga witi, naweza nikasema yowe. Wale askari zake wakaja wakang'oa meno kisha wakarudi nyumbani Unyangwila. Waliporudi nyumbani wakawahadithia watu jinsi Nyembela alivyokoswa kuuawa na tembo. Ndipo wazee wakashauri aende kwa mganga akapige ramli. Akapelekwa kwa mganga, ndipo mganga wa jadi akamwambia, kilichokuponyesha si kingine bali ni mizimu. Hivyo chukua ng'ombe wawili wote weusi, urudi katika ule mlima ukatambike kushukuru mizimu iliyokuponya kifo. Nyembela akachukua ng'ombe akarudi mlimani kutambika. Wakati wakifanya matambiko, mke wa Nyembela alikuwa mjamzito. Waganga wakatabiri kuwa angezaa mtoto wa kiume na huyo mtoto atazaliwa na kukua, kisha ataanzisha utawala wa kitemi wa eneo lile. Pia wakaamriwa kuwa huyo mtoto akizaliwa waende alipotokea bibi yake, yaani mama yake Nyembela, wakachukue ndezi ya utemi ili huyo mtoto atawale. Baada ya muda mke wa Nyembela akazaa mtoto wa kiume, akapewa jina Katwila. Yule bibi akarudi kwao akakuta baba yake Mtemi Malunkwi ameshafariki na tayari palikuwa na mtemi mwingine. Akamsimulia yote yaliyotokea na kumwomba ampe ndezi, naye akamkubalia kumpa ndezi. Yule bibi akarudi Unyangwila na ndezi, ndipo wakaamua kuhamia kule milimani na watu wa Unyangwila wakamfuata na kuanza kujenga mji katika eneo lile la milima kupaita Unyanyembe. Katwanga alipofikisha umri wa miaka 15 alianza kujenga ikulu kwenye eneo hilo akisaidiwa na wananchi wake, na ilipomalizika mwaka 1727 karne ya 17 akatawazwa kuwa mtemi wa kwanza wa Unyanyembe na ikulu yake iliitwa Nsiepa, yaani kumtukuza baba yake Nyembela aliyepona kuuawa na tembo baada ya kupenya katika uwazi iliyokuwepo milimani na tembo kushindwa kumpata. Ndipo jina la Nsiepa likavuma mpaka jina la Unyanyembe likabaki kuwa jina la ukoo wa Kitemi na kuwa ndio jina la kabila la vizazi vyetu vyote mpaka leo. Hivyo Unyanyembe si jina la kujipa wala halikutokana na ubabe wa kivita. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.